Nimeuona mjadala ambao unazungumzia utani tulioufanya pale Bukoba. Kama nilivyosema kwenye tweet yangu, kwanza huu ni utani ambao una historia ndefu kidogo ya miaka kama 9 iliyopita toka mwaka 2015 ambapo nilihusishwa na kauli ile ya goli la mkono, na utani huu umeendelea kwa miaka yote. Sasa nadhani umekuwa mjadala mrefu this time kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini niseme kama kiongozi mtu mzima, nadhani nawajibika kuwapa pole wale ambao wamesumbuliwa na wameteseka na wamepata tabu na huu mjadala, kuwapa pole na kuwaomba radhi. Lakini nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani ambao haukuwa na jambo serious ndani yake. Ni utani ambao tumeendelea nao na mimi nimeukubali toka miaka hiyo. Kwa miaka 9 nimeukubali kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea, nikalitolea ufafanuzi wakati ule, lakini vijana wakasema bana, wewe mzee wa goli la mkono, na mimi nikaendelea nalo na nadhani msingi wake ulikuwa ni huo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusisitiza kwamba mimi ni muumini wa uchaguzi ulio huru na wa haki, ni muumini wa kuwapa fursa wapiga kura waamue kiongozi wanayemtaka, na hili nimekuwa nikilifanya kwa miaka nenda rudi, miaka yote iliyopita. Kwa hiyo nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani ambao umeenda kwa miaka 9 na sijapata tabu nao. Na sasa kama kuna mtu amekwazika nao, ni vizuri nimpe pole na nimwombe radhi, lakini msingi wetu kwa kweli hata kwenye setup iliyotokea ilikuwa ni utani wa kawaida.